Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama na kuweza kukutana na chaneli yetu pendwa kabisa Simba Fans. Cha kwanza ni waombe mashabiki wa subscribe, wa follow, wafanye kila kitu utakapoliona jina la Simba Fans kwenye kurasa zote za Instagram, Facebook, TikTok, YouTube, unanielewa kwamba ni chaneli yetu pendwa ambayo imerudi. Nyinyi ni sisi na sisi ni nyinyi, kwa hiyo tunawapenda sana. Nafikiri mwenendo wa kile ambacho tunakiendelea.
Yes, bana, wekundu Msimbazi Simba chini ya Fadlu Davids. Unaona hivi wako Angola tayari pale. Nyinyi mnatarajia nini kama wana Simba kuelekea mchezo huu?
Nimetaja jina la Fadlu Davids, kuna neno umelisahau. Nilitamani ungelirudia kwanza, ungelisikia, yani ungelirudia ili kwa utamu. Lazima uanze na saa. Yani ukianza na saa na ukaniuliza swali zuri, itakuwa inapendeza zaidi kwa sababu yule anaitwa Fadlu peke yake. Anaitwa Sir Fadlu Davids. Kwa hiyo ni miongoni mwa kocha bora ambao kuwahi kutokea katika ardhi ya Tanzania ambaye amefundisha Simba kwa muda mfupi. Kama sisi nafikiri ndani ya miezi 6 tu mpaka sasa hizi, lakini Simba inaonekana nini mwelekeo wako, na pia ametambua nembo na thamani ya klabu ya Simba, na ndio maana ana uwezo wa kufanya makubwa kwa muda mfupi. Kwa hiyo haya aliyofanya, sisi kama mashabiki wa Simba tuko na fulana, tunamwamini kwa 100%, na ndio maana kocha wa kwanza kufanya katika ardhi ya Tanzania anafanya location ya wachezaji muda wowote na saa yoyote, na mashabiki wakakaa wanakubali na kuenjoy na kumpigia makofi kwa 100%, na maana tunakubaliana naye na tunampenda. Kwa hiyo sisi tunaamini kile kitakachofanywa Angola ni maagizo na ni matekelezo ya wanasimba ambayo yanamwamini kocha wetu Sir Fadlu Davids. Usitaje Fadlu Davids utakuwa unamkosea heshima. Tumeshamleta cheo cha saa. Mimi nimepewa heshima kubwa na kafu kuwa kama shabiki la kafu, pia nimepewa heshima na tajiri Mohamed Dewji, na ndio maana nimeweza kutoa jina la Sir Fadlu Davids. Kwa hiyo inabidi uanze kwanza heshima, lazima uanze na saa.
Kwa hiyo ni saa.
Yaani hilo ni saa kwa sasa hivi, Sir Fadlu Davids. Yaani iko cheo amepewa rasmi na hakina shida na wala nini wala longolongo. Kwa hiyo saa peke yake Tanzania ni yeye, na mtu wa kutoa cheo hiko ni mimi. Kwa hiyo ina maana kama mtu mwingine atatoa cheo akimuhusu, mimi ndo naruhusiwa kutoa cheo hiko.
Bana, wanasema kwenye michuano hii ya kimataifa kwa bara la Afrika, wanasema kila mtu atambe pande zake. Mnakwenda Angola ambapo Bravos wamekuwa na mwendelezo mzuri wa matokeo wakishinda 3-2 3-2 katika uwanja wao nyumbani. Hili labda kwa upande wenu wekundu wa Msimbazi Simba haliwezi kuwafanya mwende kwa tahadhari kubwa ama mkiwa na hofu?
Sisi binafsi hatuwezi kuwa na hofu kwa sababu haina mpinzani ambaye tunacheza naye, lakini unanielewa kwamba tunakwenda kucheza na mpinzani ambaye ni mzuri na sisi tunaamini yeye ni bora akiwa nyumbani kwake, lakini sisi kushindana na wapinzani wa aina ile hatujaanza leo wala jana. Tumeenda kumuonyesha hapa mechi za karibuni, tumemuonyesha hapa nani huyu nani ndugu yetu Wydad nyumbani kwake kabisa kwamba alipata tabu kwenye matokeo. Watu waliomba dua sana na sala. Tunajua Waarabu namna gani wanaweza kushangilia dakika 90, lakini Waarabu wale walionekana wakipiga swala na kutamani kufanya uwanja kuwa sehemu ya ibada. Unanielewa? Lakini ile jambo likawa limekamilika, na ninaamini Angola siku hiyo kama wataingiza mashabiki hata at least mashabiki 10 tu, wanatamani ule uwanja wa Angola ugeuzwe kuwa sehemu ya ibada, lakini uwezekano huo utakuwa hamna, na ninaamini tuna kocha bora ambaye ana uwezo wa kushinda maeneo yoyote na ni sehemu yoyote. Wewe mwenyewe uliona hata Algeria tumepangilia kupata matokeo, lakini mistake tu ndogo ndogo za hali ya hewa ndio kile ambacho kituliangusha. Na maana ninaamini Angola ni uhakika wa alama 3, na sisi hatutaki kumaliza ili kundi kwa kupigana hesabu sijui 1 jumlisha 2 ngapi, 3 jumlisha 4 ngapi. Na maana tumalize kundi tukiwa tunahakikisha tuna alama za kutosha, na lengo letu kuongoza kundi namba 1 kama tulivyofanya 2019, 2020, kitu kama hiko, ambayo tuliongoza kundi Ivory Coast na kuja kumleta katika ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo ina maana anazitendea haki. Lakini pia ukimwangalia Jean Charles Ahoua anamfanisha na De Bruyne ya Man City. De Bruyne ya Man City hana hesabu za kupiga piga chenga kama Vyambe Mkumbe. Yeye hesabu yake ni kufuatia timu yake matokeo, aidha goli au assist, ndio Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo ina maana anatumia zaidi muda wake, sio kupiga piga watu vyenga, kushawisha majukwaa. Yeye anachotaka kukufurahisha ni alama 3 muhimu, iwe ya goli 1, iwe ya goli 8, lakini kikubwa anataka kuhakikisha timu ipate alama 3 muhimu. Hiyo masuala ya vyenga atapiga Elia Mpanzu, atapiga Kibu Danger, atakwenda kupiga Shomari Kapombe, Shabalala, Dibla Mavambo Fernandez, wataenda kupiga kina Fabrice Ngoma. Yeye kazi yake maalumu kuhakikisha Simba inapata alama 3 muhimu, na ndio maana kila mechi huyu ataibuka kwamba katika mechi 4 nafikiri ana assist 3, ana goli ngapi? Ana goli 2. Kwa hiyo ina maana akatoa ule mchango mkubwa ambao aliokuwa nayo, na sisi ndio yale ambayo tunayahitaji. Sisi tunahitaji upige vyenga, sisi tunahitaji matokeo. Baada ya matokeo kuna watu kazi yao maalum ya kupiga vyenga, na ndio maana nimekutajia akina Elia Mpanzu, akina Kibu Danger, akina Dibla Mavambo Fernandez. Kwa hiyo anatambua thamani ya Simba na ndio maana anaifanya kazi kwa ufasaha. Na mimi ninaamini mwisho wa msimu tutakwenda kula chips yai na tajiri pamoja baada ya kuchukua kombe la Afrika, na yule Baada ya kutoka sasa kuchukua kombe la Afrika hapa ambalo ni Federation Cup, tutakwenda kumbatiza rasmi kwenda kuwa mlisi wa bana De Bruyne pale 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 Man City. Rasmi atakuwa mlisi wa De Bruyne kwa sababu ni aina ya wachezaji ambao wanafanana. Kwa hiyo ukimzungumzia Ahoua ni mchezaji ambaye hawezi kupatikana kwenye ligi. Masuala ya vyenga anaachia watoto, yeye mambo yashamaliza.
Anasemaje tena? Anasema kwamba Jean Charles anapita njia tu hivi, ni Msimbazi hapa, kama kuna sehemu anatakiwa aende, Simba anapita njia. Wewe hili unakubaliana nalo ama unalipokeaje?
Semaji la CAF akisema jambo lazima mimi kama shabiki wa CAF niweze kuliwekea 100%, na ndio maana nakuwekea 100%. Sehemu ambayo anapita semaji alisahau kupasema, mimi napasema ni Man City, kwa sababu ni mchezaji ambaye anaendana naye ni Kevin De Bruyne, na mpaka sasa hivi tushapokea ofa ya euro milioni 200 kutoka kwa bwana Guardiola, anamtaka yule bwana Kalisi akampikie pikie mambo Erling Haaland. Unanielewa? Baada ya kumpikia Kibu D, kumpikia Elia Mpanzu, kumpikia Leonel Ateba Bida, kumpikia nani Yesu Mukwala. Kwa zamu sasa msimu ujao kwenda kumpikia Nelson Haaland. Kwa hiyo naamini kwa msemaji kama kawagusia, basi mimi namalizia malizia ule utamu utamu kwamba anakwenda Man City kwa ajili ya kulisi namba ya bwana De Bruyne, na De Bruyne kamteua yeye, hakuna tena mtu mwingine akuweza kuwa kwenye namba yake. Kwa hiyo ukisikia kwamba Danu anaondoka, basi jua wazi anakwenda Man City, sio sehemu nyingine tena.
Bana, na swali la kizushi kutoka kwako. Wanasema ukiwa unatengeneza timu hutakiwi kuuza wachezaji wako muhimu. Jean Charles ameonyesha kuwa mchezaji muhimu sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Endapo ataendelea kufanya hivi vizuri na akaondoka mwisho wa msimu, huoni kwamba ile project yenu ya kutengeneza timu ya muda mrefu ya Simba Sports Club kama inakuwa mnaivuruga fulani hivi?
Hilo swali ni zuri, lakini mimi ninaamini mpira ni biashara, kwa sababu unapoamini mpira ni biashara huwezi kumzuia mchezaji anapotaka kuondoka, lakini pia unaangalia thamani ya kile ambacho unakiuza. Kwa mfano umenunua milioni 200, unakwenda kuuza bilioni 2. Kama hapa tumesema euro milioni 200, kwa ina maana milioni 200 ni euro, ukigawa hapa Tanzania unaweza ukapata hata kijiji hiki cha Tandika ukakipata hapa. Kwa hiyo maana kama unapata pesa kama zile huwezi kuzikataa, lakini pia unaposema kwamba timu unapojenga huwezi kuuza wachezaji, nategemea na ninaamini Simba ndio chuo cha mpira barani Afrika, na hii kauli kutoka kwa Bernard Morrison, chuo chochote akihofii kumuuza mchezaji kwa kuhofia kuogopa watakosa wanachuo wengine. Unapomtoa mwanachuo anapohitimu, unatarajia wanachuo wengine watakuja kuanza. Kwa hiyo sisi kama Simba hatuhofii kumuuza mchezaji yoyote ambao ataperform kwenye msimu husika. Kwa hiyo tunawaomba wachezaji wote wajitolee. Sisi hatuwezi kumzuia mchezaji kwenda mahala popote utakapohitaji, hata kama kwenda kwenye vidimbwi, sisi tutakuruhusu uende kwenye vidimbwi. Kwa hiyo Chama alienda kutaka kwenda kuogelea maji kwenye vidimbwi na vyura, kaenda kakubaliwa.
Bana, amesema anaenda kuchukua ubingwa wa Afrika bana.
Na nakwambia sasa ubingwa wa Afrika mpaka sasa hivi ana alama 4. Clatous Chama alitaka kwenda kuogelea maji na vidimbwi, Simba walimruhusu na wala hawakumzuia. Jonas Gerald Mkude alitaka kwenda kuogelea maji na vidimbwi, Simba hakumzuia. Kwa hiyo ina maana Simba haiwezi kumzuia mchezaji wa aina yoyote ambaye anahitaji kuondoka tena, kama inaonekana ndo ameperform na anataka kutumuuze. Sisi Simba tuko lazi. Kwa hiyo wachezaji wote waliokuwa Simba wajihakikishie watoe performance ya kutosha. Mwisho wa msimu wakitakiwa na timu kubwa watakwenda bila shida yoyote. Tumemuuza Luis Miquissone hapa, tumemuuza Clatous Chota Chama kwenda Berkane wakiwa kwenye ubora wake, na sio hao. Tumemuuza Bwana Samatta Popa, Bwana Samatta Popa katokea Simba Sports Club kwenda Mazembe na sasa hivi anacheza Ulaya.
Enoch Inonga.
Kwa hiyo kumbe unafahamu wazi kwamba Morrison hakuota na wala hakulopoka kusema kwamba Tanzania ni chuo cha mpira, ni Simba Sports Club. Kuna wachezaji, kuna timu moja anasema na wachezaji wao Wandakidi. Wandakidi mzee, yule Wandakidi mzee ni maji ya jioni, lakini ni Wandakidi. Lakini mpaka leo watu wanamuulizia bei, wao hawataki kumuuza. Ninaamini angekuwa yuko Simba lazima angekuuza. Kwa hiyo kijana yoyote ni Tanzania, kijana yoyote ambaye anaishi Afrika Mashariki na nje ya Afrika Mashariki, ukitaka klabu pekee hapa Tanzania kupita kwenda Ulaya ni Simba Sports Club peke yake. Hiyo haitajali kwamba inatengeneza timu au timu inaanzishwa au timu namna gani vipi. Ikitokea dili la kukuuza, gharama zake ziko kubwa, lazima wao watakwenda kukuuza kwa ajili ya kupata maslahi. Sisi Simba tunaangalia maslahi ya timu, kwa sababu leo unaweza kumng'ang'ania mchezaji wa thamani ya milioni 200, kwa mfano ukaenda kumuuza bilioni 2, unapata zaidi ya wachezaji 8 ya wale, unanielewa? Na siku zote kama nilivyokuambia, chuo akiogopi kumwacha mwalimu wa muhitimu ashindwe kuhitimu eti kuhofia kwamba wanachuo wengine hawatakuja. Kila mwaka chuo kinafaulisha watu kwa ajili ya kuja chuoni. Kwa hiyo Simba ni chuo kila mwaka kinaandaa wachezaji kwa ajili ya kuuza, na mimi ninatamani sana kuiona Simba inaendelea kuwa project kubwa ya kuwa chuo cha kuuza wachezaji kwenda Ulaya ili kwenda kuwazidi, kwa mfano kama ASEC Mimosas ambayo iko Ivory Coast. Natamani ingekuwa kama vile, ili kuitengenezea Simba jina kubwa, lakini pia kuitengeneza Simba kuamini wachezaji wengi wenye vipaji kuja kucheza Simba wakiamini kuwa kwamba wakishapata maslahi na kishaonyesha kiwango chao kama kina Jean Charles Ahoua ambaye ni De Bruyne ambaye wa Afrika, Anaamini kwamba nikienda kucheza pale nitakuwa nauzika, wakati huo akiamini kule kwa ndugu zetu Vimbwelu Sports Club ukienda kucheza huwezi kuuzika, kuna wachezaji mpaka aondoke bure. Unanielewa? Watu mpaka waondoke kama mafungu ya nyanya. Sisi Simba hapana, ondoke mtu kwa fungu la nyanya. Ukisema bwana fulani ananitaka, sisi tunakuuza, hatuna shida na wewe.
Bana shabiki, kwa kumalizia, Jean Charles Ahoua ana goli 9, ana assist 7 kwenye mashindano yote ambayo amecheza Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa na mabao 7, akiwa na assist 5, lakini huku kwenye kombe la shirikisho akiwa amefunga bao 2 akiwa na assist 2. Unamwona msimu huu akimaliza na idadi ya bao ngapi kwenye mashindano yote?
Kwenye mashindano yote namuona akihusika kwenye magoli zaidi ya 30, lakini pia ni MVP wa Afrika. Yaani lazima nieleweke, nasema MVP wa Afrika baada ya msimu kuisha. MVP wa nini? Wa Afrika. Na wala sio wa Tanzania. Si masuala ya MVP wa Tanzania tutakuwa tunamwachia Kibu Dennis, Kibu Danger. Lakini Afrika tunakuwa tunampa Jean Charles Ahoua. Yaani huko tutakuwa tunagombania gombania wengine wengine. Lakini Jean Charles Ahoua ni MVP wa Afrika kwa sababu kocha ambaye anamfundisha Jean Charles Ahoua tayari tumeshampa jina kubwa. Kwa hiyo lazima aendeleze ule ukubwa wa kocha, lazima yeye awe MVP wa Afrika. Kwa hiyo mimi ninaamini anaweza kumaliza zaidi ya goli hizo ambazo amezitaja 30 na kuendelea, kwa sababu anatuonyesha yeye hakuja hapa kuja kucheza Sindimba wala hakuja kucheza Kibinda Mkoi na wala hakuja kucheza hapa Kiambe Ngoma wala nini. Yeye hapa kaja kucheza mpira, na kazi ya mpira ni mambo mawili tu, kuassist na kutoa na kufunga goli kwa namba ambayo yeye anacheza. Unapocheza namba 10 kazi yako mbili tu. Wewe ukipiga chenga, winga akipiga chenga utakuwa unacheza mpira hapo. Beki naye akipiga chenga utakuwa unacheza mpira. Kwa lazima wewe ufanye kazi yako, na ndio maana nakwambia kwamba msimu huu anakwenda kuwa MVP wa Afrika kwa mara ya kwanza. Tanzania itakuwa inashuhudia matukio matatu muhimu kama tulivyoshuhudia tukio moja msimu uliopita, Papi Sakho ambaye